Watu watano wamenusurika kufa baada ya nyumba wanayoishi kuteketea kwa moto usiku kuamkia leo eneo la Mitondooni wilaya ya Magharibi B Unguja. Tukio hilo linadaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme ndani ya nyumba hiyo ambayo walikuwa wakiishi familia moja na wapangaji wao. Akithibitisha tukio hilo, kamanda polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Hassan Nasir Ali, amesema ni kweli tukio hilo limetokea kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mmoja wa manusura katika tukio hilo, Mayasa Makame, amesema tukio hilo lilitokea ghafla katika nyumba yao walipokuwa wakipika chakula cha usiku. Amesema kuwa katika ajali hiyo wamepoteza kila kitu kwenye nyumba yao huku wakishindwa hata na nguo za kuvaa kwa sasa.
Nyumba yetu imeungua yote, hakuna kitu hata kimoja tulichotoa. Moto umeanza saa magharibi pale, vitu vyetu vyote vimeungua, hatuna kitu hata kimoja, hatuna kitanda, hatuna godoro, vitu vyetu vyote vimeungua, hatuna nguo, hatuna chakula, yani vitu vyote vimeungua.
Pamoja na hayo, alitoa wito kwa serikali na wananchi kwa ujumla kuwasaidia familia yao kwa maana hawana chochote kile kwa sasa zaidi ya kubaki na majonzi.